Kuanza kuwa na mtizamo wa kuona tutafanya nini ili kupata idadi ya watumishi inayokidhi mahitaji halisi na kuongeza chachu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na taasisi tanzu zake na zinginezo zinazotoa huduma za kisheria za umma kwenye safari ya nchi yetu kuelekea nchi ya viwanda, na vile vile kuhakikisha kwamba uchumi wa kati tuliokwisha kufikia basi tuendelee kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo, ndugu mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano wa baraza, ninapenda pia kuwajulisha kuwa katika mpango wa bajeti ya mwaka 2021/22 Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iliidhinishiwa fedha kwa ajili ya miradi wa ujenzi wa ofisi mbili za mikoa wa Arusha na Mwanza na fedha kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya pili ya jengo la makao makuu Dodoma lenye ghorofa 5. Miradi hii ipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji wake. Aidha, jengo la ofisi ya makao makuu liko katika hatua ya uchimbaji wa msingi na tayari serikali imeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 4 na elfu 22. Bado kumekuwa na ugumu wa kuwapata watumishi hao kutokana na kada hiyo kuhitajika katika wizara na taasisi, hivyo utekelezaji wa ikama kuwa ni changamoto kubwa. Pamoja na haya, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka sasa zinakamilisha uchambuzi wa mahitaji ya watumishi kufuatia mahitaji halisi ya muda ya huduma za kisheria zitolewazo na ofisi hii.
Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano wa baraza, kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imeendelea kudumisha utawala wa sheria na uwajibikaji kama ilivyoelekezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 120 ya mwaka 2025. Isitoshe, kwa mujibu wa majukumu mliopewa kikatiba, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni nguzo na muhimili wa uendeshaji wa serikali na ufanisi wake kwenye masuala ya kisheria unawategemea ninyi. Hivyo ni vyema mtambue kuwa mmepewa majukumu nyeti na mmebeba dhamana kubwa ya kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake, na ninyi ndio taswira ya taifa letu kwenye masuala ya utawala wa sheria. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano wa baraza, ninatoa rai kwenu kuendelea kutekeleza majukumu haya kwa uweledi na uadilifu wa kiwango cha hali ya juu na kwa maslahi mapana ya nchi, na kwa kufanya hivyo mtaiwezesha serikali kupata ushindi kwenye kesi nyingi na kupunguza migogoro ya kisheria baina ya serikali na wabia. Endelezeni juhudi za serikali za kuondokana na sheria zenye mianya ya rushwa na kuandaa mikataba yenye tija na inayozingatia maslahi ya taifa. Moja, kwanza ni kuvifahamu vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita na jinsi gani mnavitekeleza katika mipango yenu. Ndugu mwenyekiti, katika eneo hili na wafanyakazi wote, unapofanya kazi lazima uwe na ufahamu kwa nini unafanya kazi. Ukikosa uelewa wa kitu gani unaenda kufanya kazi, maana yake utakuwa unafanya kazi kwa kupuyanga tu, tunaita kwa lugha nyepesi. Yaani unakuwa huna target, hufiki kwenye malengo ambayo taifa limekupa nafasi. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia sana. Niwaombe kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatoa rai kwenu kuendelea kutekeleza majukumu haya kwa uweledi na uadilifu wa kiwango cha hali ya juu na kwa maslahi mapana ya nchi, na kwa kufanya hivyo mtaiwezesha serikali kupata ushindi kwenye kesi nyingi na kupunguza migogoro ya kisheria baina ya serikali na wabia. Endelezeni juhudi za serikali za kuondokana na sheria zenye mianya ya rushwa na kuandaa mikataba yenye tija na inayozingatia maslahi ya taifa.
Kuwajibika kwa maana ya weledi, uadilifu na kwa mashirikiano. Mashirikiano hayo wameongelea kwa maana ya ofisi tatu. Mnafahamu kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali iligawanywa ikazaa ofisi zingine mbili pamoja na yenyewe ikawa tatu. Na ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya taifa mashtaka. Wamesisitiza ofisi hizi zifanye kazi, lakini ziende pamoja, kwa maana ya aina ya kazi zao ni kazi ambazo zinafanana. Mbali ya hivyo, tumekumbushwa mambo mengine Kwamba tuwahudumie wale ambao wanategemea huduma kwetu kwa kuwajali na kuwatanguliza, kwa maana kwamba maslahi ya taifa yaende mbele.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni moyo wa serikali, sababu tunakuwa tukifanya mambo mengi yanayohusiana na serikali. Kwa hiyo yale ambayo tumeyapokea leo kutoka kwa naibu waziri tutaenda kuyatekeleza na tutaenda kuyashika na kuyaishi, kwa sababu maelekezo yale ni muhimu sana katika kuongeza ufanisi na weledi katika kutekeleza majukumu ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali.